Ndiyo, tutakwenda kusimama sote ili tuweze kuipandisha bendera. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, Jehova anayeketi mahali pa kuinuka juu zaidi, Bwana, tunasema asante, tunalinua jina lako, tunalitukuza na kulibariki, maana jina lako ni tosha tena laenea. Bwana, wewe ni Mungu wetu, nasi ni wana wako. Ee Baba, tunapokumbuka wingi wa neema yako Mungu ambao umetujalia kwa wiki mzima, tumekuja mbele zako Mungu na shukrani, tukishukuru na kusema asante na kusema sifa zina wewe Mungu, maana ni wewe tu unayestahili sifa zote Bwana. Tazama tayari Baba yetu, tuko katika hema lako. Tunachoomba Bwana Baba, uwe pamoja nasi. Tunaomba uwepo wa mbingu uonekane mahali hapa Bwana, dhihirika kati ya taifa lako, maana ni agizo na ahadi yako Bwana. Umesema eti tusikose kukusanyika, na ukasema tutakapokuwa wawili watatu, Bwana utakuwa pamoja na sisi. Baba, ndiyo sababu twakuhitaji uonekane sasa ndani ya mkutano. Wewe ndiye Bwana wa mkutano, anza na mkutano hata atakapomaliza Bwana umalize na mkutano. Asante Baba yetu, tunaomba haya twajua na mengine Baba, yale yanayofaa na kustahili kwetu Bwana utayatenda sawasawa na makusudi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai twaomba, amen.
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 Walio na vitabu vya Kiswahili
Those who have 10 songs in Swahili, we will start with
tutafungua kwenye namba ya 9. Namba ya 9 ni wimbo ambao utatuongoza kwenye msamaha,
number 9 is the song that will lead us to ask God for forgiveness.
na baadaye tutakwenda kusoma Zaburi
After that, we will read song
ambayo itatuongoza kwa msamaha.
that will lead us to ask God for forgiveness.
Ujisikie mwenyewe kumsogelea Mungu,
Feel free to be near God.
ujisikie mwenyewe kunyenyekea mbele za Mungu, ujisikie mwenyewe kumpatia Bwana mizigo yako,
Feel free to humble yourself near God. Feel free to give all your
maana kuna mwingine awezaye kukupumzisha mizigo hiyo
prayer to God. Because there's no one who can take you
isipokuwa kwa ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
other than God's blood.
Basi tutaimba wimbo wa namba 9.
We will sing a song 9, number 9.
Na iamini damu yako na msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwa ulio ahadi Bwana wangu, napata kwa imani, uwe huwezi kuniacha mimi, napata yote kwa ulio ahadi Bwana wangu, napata kwa imani, uwe huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, kwa damu nimetakasika na mto uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwa ulio ya ahadi Bwana wangu, napata kwa imani, uwe huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako, nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza, na katika hatari zote napata nguvu kwako, ulio Napata kwa imani uwe huwezi kuniacha mimi, napata yote ninakupenda Bwana Yesu, wanisikia niombapo, wanipa jibu la maombi, napata yote kwako ulio ya ahidi Bwana wangu, napata kwa imani uwe huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Amen.
Amen.
Tutasoma Zaburi ya kwanza
Let's read Psalm 1,
mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 6.
verses 1 to 6.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen.
Amen.
Tunaenda kuomba.
Let's pray.
Mungu Baba mtakatifu wa mbinguni, Bwana, twaja tena mbele zako, kwa kuwa wewe ni mwenye haki, na wenye haki Bwana ndio watasimama hukumuni mwako. Ee Baba yetu, tunaanguka na kunyenyekea mbele zako, maana Bwana tumekosea. Neno lako linasema heri wale ambao hawakwenda katika njia ya wapotovu. Ee Baba, tunashuka kwa yale ambayo tumekosa mbele zako Mungu na mbele za ndugu zetu, twaomba utusamee, utuhurumie Baba yetu. Bwana, ututazame na jicho lako la huruma, na neema yako Mungu iangaziayo watu wako ipate kutuangazia tena mchana wa leo. Baba yetu, tuko nyumbani mwako. Nyumbani mwako Baba pana furaha, nyumbani mwako Bwana pana tumaini, nyumbani mwako pana msaada. E Bwana, tazama mizigo hii ambayo imetuchosha, mizigo ya makosa, mizigo ya dhambi ambayo Bwana tumezipitia, ambayo Bwana tumeyatenda. Tuomba Bwana utupumzishe na haye, kwa sababu nira yako Bwana ni nyepesi. Bwana, twaleta mizigo yetu kwako. Kwa hiyo damu ya mwana-kondoo ambayo ina uwezo wa kufuta kila makosa na dhambi, Bwana uyafute majina yetu ambayo yameandikwa tayari kwenye kitabu cha hukumu, bali Bwana uyaandike katika kile kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uzima ndipo hapo Bwana tutakubaliwa haki yako. Asante Baba kwa rehema zako, asante Mungu wetu kwa kutukubali. Asante Baba yetu, maana tayari tumepata kibali mbele zako, na ikiwa tumepata kibali mbele zako, tuamini Bwana kuna tena hukumu. E Mungu wa mbinguni, damu ya Yesu ituwezeshe katika yote. Tunaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen. Amen.
Basi tutakwenda kukaribisha wanasifa na maabudu
We're going to welcome praise and worship team
waweze kutuongoza katika zile nyimbo mbili za kawaida.
to come and lead us in those songs, those two songs, our usual, our normal two songs.
Karibu.
Welcome.
Tusimame tumwimbie Bwana.
Please stand up so we can sing for our Lord.
Niombe leo ujisikie kuimba.
I want you to feel free to sing today.
Niombe leo sauti yako itoke ndani ya mikro.
I want you to use your microphone, use your voice.
Tunataka tumsifu Bwana.
We want to praise God.
Tunataka tumchezee Bwana.
We want to dance for the Lord.
Hebu fikiria Mfalme Daudi ambaye alikuwa ni mfalme,
Remember the King Solomon. He was the king.
ambaye alikuwa mwenye heshima zote, lakini alipokuwa mbele za Mungu, yeye hakutazama heshima yake, hakutazama ufalme wake.
He had all the respect. But when he was in front of God, he didn't look that he's a king.
Alienda mbele za Mungu, akajiachilia, akamwimbia Bwana, hata mavazi yake yakaanguka.
He went in front of the Lord. He sing. Even his clothes fall down.
Lakini akasema, hata kama mavazi yanaanguka, kwa utukufu wa Bwana nitaendelea kumchezea Bwana, nitaendelea kumwimbia Bwana, yamkini tu jina la Bwana litukuzwe.
But he said, even though my clothes fall down, to glorify God, I will continue to sing. I will continue to dance for the Lord. So that the Lord's name can be glorified.
Amen, amen. Nahitaji tumwimbie Bwana leo.
I want us to sing to the Lord today.
Amen.
Amen.
Karibu waimbaji.
Welcome.
Imana ishimwe.
Amen.
Amen.
Turaririmba indirimbo ya wokovu 22.
We will sing our hymn songs 24 in Swahili.
Mungu mwenye kweli na kuamini sana, maneno yako yote milele yatadumu. Nimepata shida, nitakusaidia, nategemea Bwana, ahadi yako Itafika siku hiyo ya mwisho na utasikia Injili. Atakusanya bado kwa furaha. Yote yatatupwa motoni,
Iko kama iko mpepea Bwana.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Bado naona mngali baridi baridi, japokuwa muda wa baridi umeisha.
I see a little cold. Even though the time of being cold is finished,
Tunafika muda mzuri tena,
we have reached another good time.
nao ni muda wa kukaribisha wageni wetu.
It's time to welcome our guest.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Na mgeni wetu wa leo
Our guest is,
ni yule ambaye ni mara ya kwanza anakusanyika pamoja nasi,
if it today's your first time gathering here with us, oh, it's been a long time
ama alikuwa na siku mingi hakusanyiki nasi.
without you gathering here with us.
Atasimama mahali yuko
We ask you to please stand up where you are
tuweze kumkaribisha.
so we can welcome you.
Atatuambia mahali anakotoka
You will tell us where you came from.
na kama kuna huduma yoyote anafanya katika kanisa la Mungu,
And if there's any work you do in the house of the Lord,
basi ataweza kutuambia
you can tell us.
na atajitambulisha kwa majina yake.
And you will also introduce yourself to us.
Taomba wageni wetu wasimame.
We will ask our guests to please stand up.
Wachapie makofi ya ajabu.
Please, let's clap for them. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunawakaribisha.
Welcome.
Atatuambia majina, mahali wanatoka na kama wana kazi yoyote wanaofanya ndani ya nyumba ya Mungu, watatujulisha.
You can tell us your name and where you came from. And if you have any work that you do in the house of the Lord, you can let us know.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nkuko mubidusavye,
Just as he asked us to say,
ku mazina banyita Ntiranyibagira Augustin Kimasa.
that's my name. That's my name.
Ariko izina benshi banziho Arizona.
But a lot of people call me Arizona.
Ukeneye kumenya byihuta ubaza ati Arizona.
If you want to know me really fast, you just ask for Arizona.
So iryo zina ryanje, nkaba ndi umushingantahe, ndubatse, ndi papa w'abana batanu.
That's my name. I'm married. I have 5 kids.
Amen.
Twazananye, reka ndabahe bivuga amazina, ibindi wenda turabyongeraho.
I came with them. Let me give them the microphone so they can introduce themselves to you.
Kamere ko uyu musirikare mukuru turi kumwe abanze yivuga amazina, abandi baraza nyuma.
Let me introduce. Amen.
Hello.
Hello.
My name is Harambe Caleb.
Jina langu ni hilo.
I'm blessed with to come here.
Na nabarikiwa kuja mahali hapa.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ku izina nitwa Efrasie Nikuza.
That's my name.
Naje umugabo wanje akaba ari uwo.
That's my husband right there.
Tukaba twarahezagiwe n'abana batanu.
God has blessed us with 5 kids.
So nkaba n'umuririmbyi muri Light Mission Pentecost.
I sing in Light Mission Pentecost Church.
Amen, amen.
Murakoze.
Thank you. Amen.
Twavuze batanu, havuze babiri, twazananye nabo.
We say we have 5 kids, but we only one.
Reka nabo mubabone. Hari igihe abana barazi ashobora gusohoka hanze ukamwitiranya n'uwanaka.
Let's show us the kids, because sometimes the kids may go outside and you think
Unamubone ubonye ari gukora ibidashobotse, ibitakwereye, ibi wamuvuga ati geza ngaho.
Amen, amen.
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 My name is Augustine.
Hiyo ndio jina langu.
Nawe sinzi ko yashobora kubivuga, yitwa Serafina.
Huyo anaitwa Serafina.
Hamwe n'uyu.
Na huyo.
Uyu undi yagiye we nawe yagiye mu bashinga ntaye nkawe, n'uyu ni uw'iwanje, ni David.
Na hiyo na
So nabo uko nababwiye, nanje ndi umukozi w'Imana, nanje nagiriwe ibakwe ryo guhabwa
me. I'm also a servant of God.
amabanga yo kuba umujenama mu rusengero.
God has gave me the chance to be
Aho ngiye hose niyumvamwo nkume ndi wa wundi, kuko ishengero ni rimwe, usibye amazina gusa twibahaye, ariko ishengero ni rya rindi.
everywhere I go, I feel free. I feel like I'm home. Because the church is one. Other than churches' names, but the church is one, the same church.
Amen. Kuko dukorera umuntu umwe, dutumbereye inzira imwe,
Because we serve same God. We go to the same way.
abaturwanya baturwanya twese hamwe.
Those who fight against us is the same.
Urumva rero niyumva ko ntari mushasha, wenda mu maso yanyu no kwinjira ngaha ndi mushasha, ariko numva nta gishasha kiri gihari kuri jewe.
They fight all of us. So I don't feel like I'm a new person. Maybe in this church I'm a new person. But I feel like there's nothing new to me.
Imana ibahezagire.
May God bless you all. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Tunaona ni timu kubwa sana
We saw it's a big team.
na ni watumishi wa Mungu,
And they are servants of God.
na kama ni watumishi wa Mungu lazima wazae watumishi na wajakazi wa kesho.
If they are servants of God, they have to give birth to servants of God and they God.
Kumbe hiyo ni timu kubwa sana.
So this is a big team.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua kufika hapa wa kujiongoza wenyewe, lazima kuna yule aliyewaambia habari za kanisa hili na kuna yule aliyewaongoza hapa, naye atasimama tumuone pia
I know for them to come here, they didn't come by themselves. Maybe there's somebody who told them about this church, or maybe there's someone who led them here. That person will stand up so we can see them too. The person who lead them here.
aliyewaongoza kuja mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ataendelea kusimama, tujamruhusu kukaa.
We will please ask her to stand up, to stand still.
Kuna kitu moja walisahau kutuambia, mnakiona?
There's something they forgot to tell us. Did you see it?
Hawakutuambia mahali wanatoka.
They didn't tell us where they came from.
Yeye ndiye atatuambia wanatoka wapi, sababu hatujawahi kuwaona hapa
She will tell us where they came from because
Bwana
mvijini.
we haven't.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Amen.
Ndiyo, hawa ni wageni wetu,
That's our guest.
ni wageni wangu, ni watoto wa familia,
My guest. That's the children of family.
no, ni wageni wamekuja kututembelea ndani ya familia, lakini sio wageni sana,
They are our guests that came to visit us. But they are not really guests.
lakini ni wageni kidogo. Nafikiri wana siku nyingi hawajaingia
But also they are also guests a little bit. Because it's been a long time since they gathered here with us.
kwetu. Ni watoto, kwangu ni watoto au yes, ule ni dada yake Asifu
For me, they are my children. That's Sivo's sister.
Amen, amen.
Amen.
na mume wake kama vile alivyojitambulisha.
And her husband, just as he introduced himself.
Kwa hiyo ni watoto ambao wamekuja kuona wazazi.
So they are children who came to see their parents.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen.
Tunaona tumeendelea tena kuwajua zaidi na zaidi.
You see, now we know them well.
Kumbe sio wageni tu, lakini ni watoto wa nyumbani, ni watoto wetu.
So they are not guests, but they are children of home. They are our children.
Haleluya.
Amen.
Wandugu, tuwakaribishe.
Should we welcome them? Yes.
1, 2, 3.
Karibu na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen.
Tunashukuru sana kuwaona na Mungu awabariki.
We thank God to see you. And may God bless you.
Na isiwe mara ya kwanza, murudi tena, murudi na murudi tena.
May it not be the first time. Please come back and come back, come back again.
Amen, amen. Tunafika tena muda mzuri,
We have reached another good time.
nao ni muda wa kusifu na kumwabudu Mungu.
It's time to praise God, to praise and worship God.
Na kwa kipindi hiki
At this time, moment,
tutaombewa na mtu mmoja.
one person will pray for us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuombewe na mama yetu wa chumba cha maombi.
Let our mother pray for us.
Yeye ndiye atatuombea siku ya leo.
She will pray for us today.
Haleluya.
Amen.
Ataombea nchi zetu za Afrika
She will pray for our country in Africa, those that has war.
ambao zimekumbwa na vita. Ataombea watoto wa Mungu
She will pray for the children of God.
ambao mara mingi wanashambuliwa na vita za kiroho, hata vita za kimwili.
A lot of time they are being attacked spiritually, even physically.
Na ataombea mahitaji mbalimbali ya kanisa.
She will pray for all the needs of the church.
Mnamo na mahitaji la kununua jengo
There is one need of buying a church.
kadiri vile Mungu atakavyomuongoza,
She will pray just the way the Holy Spirit will lead her.
na hata na wale walio na udhaifu wa kimwili, yaani magonjwa katikati yetu.
And those who are sick,
Tusimame, tusifu na
let's
Bwana Yesu asifiwe.
tumwabudu.
praise God.
Tunaenda kumsifu Mungu.
We're going to worship God.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
Nione lile atakalolitenda. Nione lile atakalolitenda. Nione lile atakalolitenda.
Yawe manukato machoni pako Yesu, kama vile Bwana mafuta yalivyoshuka kwenye pimbo ya vazi ya Haruni. Baba wa mbingu na nchi, yapendeze machoni pako. Shukrani za watoto wako Mungu. Haleluya! Uko Mungu Jehova, uko Bwana Jehova, kama Miriamu na Israeli walipovuka bahari ya Shamu, Bwana walitafakari mkono wako ambao waliuona Bwana ulipopasua bahari ya Shamu, nao wakapata kuvuka wakiwa salama. Baba, walilitukuza jina lako, nasi twakutukuza Bwana, kwa kuwa Baba tumelala ukatuamsha. Wengi tulikuwa wafu katika usingizi, lakini kwa neema yako umetupa uzima, tukaamka Bwana, tukaiona tena siku ya leo ambayo hatukutarajia, lakini kwa neema yako Bwana tumeiona. Acha tushukuru Jehova, acha tuseme asante Bwana. Nani aliye zaidi yako Mungu? Wewe ni Mungu wa amani. Amani yako Bwana inapokuja, oh Mungu wa mbinguni, watu wako waona furaha. Amani yako inapokuja, watu wako wazione baraka. Wewe ni Jehova Shalom, Mungu anayeleta amani. Oh, amani yako Bwana itawale ndani ya mioyo ya watoto wako, ndani ya familia za watoto wako Bwana, ndani ya nchi zetu Jehova. Amani yako Mungu itembee, tembee Baba, itembee tembee Bwana kwa viongozi hadi kufika Bwana ya mwisho. Ee Kristo wa Nazareti, Baba, simama ndani ya nchi zetu Bwana, ambako kuna vita, kuna fujo. Kama Bwana Musa alivyosimamisha nyoka wa shaba jangwani, wana wa Israeli walitazama nyota wakapata kupona. Baba, simama kama nyoka ya shaba ndani ya nchi zetu Bwana, watoto wako waone msaada. Yesu, haleluya. Gusa Bwana. Oh Baba, tembea tembea, achilia amani yako ndani ya nchi Bwana, achilia amani yako Yesu, furaha yako ionekane kwa taifa lako Mungu wa mbinguni, damu isiyo na hatia isimwagika Bwana. Haleluya. Baba, tembea tembea, gusa viongozi, gusa wafanya siasa, gusa wapiganaji, gusa Bwana raia, Mungu wa mbinguni. Oh Baba, tengeneza mioyo walio wagumu, uiponde ponde kama mfua vyuma anavyofua vyuma Bwana. Haleluya. Baba, tengeneza mioyo ya viongozi, ya wafanya siasa Bwana. Baba, gusa gusa, tengeneza Bwana, fanya mioyo yao Bwana iwe mepesi kama ya nyama. E Mungu wa mbinguni, wewe ndiye msaada tu, hakuna makimbilio mengine Bwana tuweza kuyapata isipokuwa ni kwa jina la Yesu pekee ambalo ndio wokovu wetu Bwana na ushindi wetu. E Mungu, onekana Baba, onekana kwa taifa lako kama ulivyoonekana kwa Israeli walipokuwa utumwani. Bwana, ulisikia kilio chao Baba, ukainua mtumishi wako. Inua Bwana ndani ya taifa hilo Baba, yule atakayeleta amani katika nchi, yule atakayeleta amani katika nchi za maziwa makuu. Inua mtakatifu wa Israeli. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana, uko Mungu mwema, uko Mungu unayeweza, uko Mungu unayepasua njia mahali pasipo na njia, uko Mungu.
Njia ya kwenda mbingu, uwaoneshe njia yako ni nyembamba. Amena. Ni njia yenye kujikata. Amena.
Haleluya.
Acha ushughulike, shughulika Bwana, shughulika Yehova, shughulika Mtakatifu, shughulika hata juu ya nchi zetu Baba, shughulika peke yako.
Bali Bwana, watu wanakata matumaini, ndipo Bwana unaleta faraja, unaleta matumaini. Asante Mungu wetu. Mungu Bwana, wanaokupenda hawataaibika Bwana, maana wamekuwa kama mlima Sayuni ulio.
Usiposhimama ni nani atakaposhimama? Usipopambana vita ni nani yule atakayeweza? Acha uonekane juu ya nchi za Afrika zote, hata na nchi umetupatia Baba, ukasema mahali mnapofika ninawapeni mahali pale mupate kupamiliki.
Bwana usiotikisika. Yesu Baba, tenda Bwana, tenda. Haleluya, haleluya. Jehova, nchi Bwana umetupatia, umetugawia Bwana.
Amena.
Haleluya.
Acha tumiliki nchi Bwana.
Acha wewe usimame sipotee ndani ya nchi hii.
Peke yako shimama na utawale.
Wewe usimame Jehova, ndio sababu mwimbaji anaimba, nitasimama kama mnara, nione lile Bwana atakalolitenda.
Tunaposhimama, shimama nasi Bwana, utuonekane msaada, ututendee mema. Kumbuka wagonjwa mahali wanapokuwa ulimwenguni pote, walio ndani ya mahospitali, walio ndani ya manyumba, walio ndani ya vyumba vya maombi, walio mahali popote pale, maana macho yako yanaona na masikio yako yanasikia kulia na kuomboleza kwa walio wagonjwa.
Bwana utende sasa. Tembea tembea Bwana, tembea tembea Bwana, gusa mahitaji ya watu wako, gusa mahitaji ya watoto wako, jibu Bwana, leta faraja, ondoa uchungu Yesu ndani ya mioyo ya watoto wako. E Mungu wa mbinguni, walioshushwa Bwana wainue Jehova.
Wewe uwaponye, wewe uwaguse.
Haleluya, asante, asante Mtakatifu, uko Mungu, uko Mungu Jehova.
Mkono wako haujawahi kuwa mfupi, mkono wako ni mrefu zaidi. Unapogusa na unatenda, na mwanadamu anapata ushuhuda wa kushimama na kushuhudia na kusema nimemwona Mungu mzima. Gusa wagonjwa, watendee mema, wapate ushuhuda ndani ya vinywa vyao, wapate kukusifu na kukuabudu.
Haleluya.
Amena. Kumbuka hata na kanisa hili, kumbuka viongozi, kumbuka waombaji, kumbuka baba wa mama, vijana wetu, tusaidie, utuinue tena maradufu. Asante Bwana. Inua roho zetu Baba maradufu, tukutumikie katika.
Haki na kweli, tusimame katika zamu kama vile Habakuki akasema, nitasimama kwenye mnara, nitasimama kwenye zamu ili nipate kujua kile Bwana anataka kutenda juu ya taifa lake. Baba, tawala peke yako, tawala mioyo, walete walio mbali na karibu, kokota roho zilizozimia, uzikuoneshe njia ya kwenda mbingu. Amen. Peke yako simama kama vile Jehova, usingenyamaza kimya. Amen. Neema yako yatosha na ukuu wako ni mkubwa. Kumbuka hata wasafiri wanaotembelea katika bahari. Amen. Vunja kila nguvu zote za giza, angusha kila mikuri na majini, ivunjike na ipotee. Kila mpepeo wa dharuba, kila mpepeo wa maksida ndani ya bahari, tunaifungia kazi, tunaifungia milango na madirisha, isingelipata nafasi ya kupitia. Tunaenda kuangusha vyote Bwana, bali neema yako ndio isimame. Kumbuka hata wanaotembelea katika anga, tembelea Bwana anga yote uitawale, anga yote uimiliki Jehova. Jeshi la mbingu likimiliki anga, jeshi la mbingu likitanda hema, jeshi la mbingu likitawala, jeshi la mbingu likitenda miujiza. Fungua malango katika anga, Yesu mnenepa, fungua na katakata kila kamba zimeinuka, ama vunja vunja na kuangamiza yote, bali neema ishuke. Waliokuwa wako wapate kufika katika amani na usalama. Tembelea hata mabarabara zote, ondoa Bwana, ondoa Jehova, ondoa Mtakatifu, ondoa kila vibambazi vimenuka, kila mikataba imeweka ndani ya mabarabara. Amen. Nenda kuifungua Bwana kwa uwezo na mamlaka umetupatia. Tunahitaji neema yako itembelee watu wengi, tunahitaji neema yako iguse wengi, tunahitaji neema yako ifungue wengi. Wende ufungue roho za wengi, wende ufungue roho za wengi, wende uzifungue na uzitumie. Amen. Asante Bwana. Uko mwema Jehova. Nani aliye kama na wewe Bwana? Mchana wa baraka, mchana tutarudi tena kuiona. Tunahitaji presence yako itembee ndani ya ulimwengu. Tunahitaji nguvu zako zitembee ndani ya ulimwengu. Tunahitaji uwepo wako ndio utende kazi ndani ya ulimwengu. Tusingetembea jinsi tupendavyo, lakini tutembee katika kweli, tutembee na wewe Mungu mzima, wewe uliyetuita, wewe uliyetuchagua, wewe uliyetuokoa ndani ya mataifa.
Oh, Yesu, uko mwema Baba, uko mwema. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Ukamwambia Yeremia, nimekujua tokea tumboni mwa mama yako, ana pia nikakutakasa. Okoa wengi Bwana, maana uliwajua na kuwaelewa. Wengi wamezaliwa katika mataifa wasiokujua na kukuelewa, lakini ukawafanya kuwa vyombo ili wapate kuokoa wengine. Amen. Tenda kazi Bwana wa kazi. Haujawahi kulala usingizi, haujawahi kunyamaza kimya. Acha neema hiyo Bwana iende iguse wengi ndani ya dunia. Acha neema hiyo Bwana iende ifanye kazi, ipasue mipaka na ibomoe vibambazi. Amen. Neema yako yatosha Mungu, neema yako na fadhili zako. Acha uonekane msaada walio wa viongozi katika ulimwengu. Wewe ndio uongoze peke yako. Simama kama kiongozi. Mwanadamu wowote asingelijiongoza, lakini uongozi wa mbinguni sasa wewe ndio usimame ndani ya dunia, ndani ya makanisa. Baba, okoa watu wako, okoa viongozi ndani ya makanisa wanaotembelea katika majini. Peke yako Baba, tembelea. Tembea tembea na kubadilisha majina, tembea tembea na kuondoa majina ndani ya mioyo ya wengi wakujue na kukuelewa. Amen. Hai sante menegrid, unastahili Bwana. Amen. Rise menepa. Nani aliye kama na wewe Jehova, usiyefananishwa wala kulinganishwa? Ni wewe Bwana wa majeshi. Acha utawale na umiliki katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, tukikuonesha mchungaji wetu Josephat katika safari aliyoishika ya Injili. Nahitaji mkono wako, nahitaji ulinzi na ukingo. Peke yako mrudishe katika amani na usalama, kama gisi umetutembelea siku ya jana tulipokwenda na kurudi katika furaha yako, acha na yeye arudi katika furaha. Tutaendelea kulisifu jina lako Papa, tutaendelea kulibariki jina lako.
Amen. Haleluya. Oh, Yesu
Amen. Asante Bwana, maana uko mwema kwa kila jambo na utatenda kama vile Mungu ukasema tunapoomba tusingelibabayuka, maana unajua mahitaji yetu na unajua haja ya mioyo yetu. Neema na fadhili zako katika mchana wa leo za kutosha, maana umetupatia kibali kama na hiki. Ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu, wewe ukisema ndio, wewe ukisema ndio, oh, Baba ukisema ndio, oh, wewe ukisema ndio. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Nanje mpagaze ngomba gushimira Imana
I stand here to thank God
ku bitangaza Imana idukorera.
for the miracle the Lord does to us, for us.
Mpagaze ngomba gushimira Imana kuva ku munsi wa gatanu
I want to thank God since Friday,
mu masaha saa 4 ziri mu mupira.
around 10 p.m., around 10 p.m.
Ndashimira Imana ko Imana yatugiriye neza.
I thank God because He did great things for us.
Twari dufise amasengesho ngayo kw'ikanisa y'abaririmbyi.
We had fasting, we had prayer, choir prayer here at church.
Rero umukobwa wanje yaragiye guhitana uwundi muririmbyi nka wene,
My daughter, she was going to pick up a other singer, member, choir member.
ariko ndashimira Imana ko Imana yamugiriye neza.
But thank God because God did great things for her.
Yaciye baciye agira agisida agongana n'uwundi.
She had an accident.
Bampamagaye bari kumwe na musaza we mutoya,
When they called me, she was with her little brother, the one who's playing instrument.
yariko aravuza igitari, niwe batuma umutima biranse.
And my heart stopped.
Ndavuga ati sinari bwaheze no ku kazi.
I said, I wasn't done with work.
Ndamuhamagara musaza we ari muhira.
I call her brother.
Rero yagize agende, nca ndamubwira aragenda kuza kumuraba aho yagira agisida.
Then I told him to go see where she was or where she had the accident.
Agize ngo agende, ageze mu nzira umupolisi aramutelefona ngo arazana n'izindi mpuzu, ngo ariko arava amaraso menshi.
Then when he was about to leave, the police called him and said, take some extra clothes because she's bleeding a lot.
Numva umutima birasi, numva ava amaraso menshi arakira.
Then my heart stopped skipping. I said, she gonna be okay.
Ati ngomba guheza akazi, sura muri ugende gutora impuzu. Ngo nagomba gushikayo, uvuze ko nuca ubandanya nje muhira kugenda gutora impuzu.
Then I told him, go back home and pick up some extra clothes. But he said, I'm about to reach there. Then I said, okay, continue. I will go back. I will go home and get the clothes.
Rero nca nshitse rero ku ntuzi, nca ndagenda nshitse ku ntuzi ca mbere igitangaza ku bitaro,
When I reached the hospital, I saw a miracle.
nsanga ko abapolisi bari baduciye umutima ngo amaraso ariko arava menshi, nsanga ngo nawe yakomeretse ni gatoya.
At the place that the police told us that she was bleeding a lot, when I reached the hospital, I saw it was just a little bit bruised.
Naho yababara mu mubiri, ariko ndashima Imana.
Even though she have a lot of pain in her body, I thank God.
Ndashima Imana ku byo
He did.
Igare yo ni guta muri tarashi.
The car is going to go to trash.
Ariko ndashimira Imana ko yamurinze atagize ikibazo.
But I thank God because He protected.
Ndashima Imana ko bamupimye mu bipimo akabona ko ata hantu yavunitse igufa.
And I thank God because they checked her. They saw there's nothing wrong with her. She didn't break any bones.
Avuga ati ngo babare bamuha imiti izohera mw'iyinga rimwe.
They said she just have like pain, but they're going to give her some medication for that. So that's what I'm standing here to give thanks to.
Nicyo mpagaze nshimira Imana. Gushima kwanje kaduhereza Imana icubahiro.
May God receive all my praise and honor. Amen.
Tunashukuru Mungu kwa ulinzi
We thank God for His protection, that He protected our child.
aliyolinda mtoto wetu. Mungu wetu ni mwema.
Our God is great.
Mwimbaji mmoja akaimba,
One singer sang,
kile kitanda unachokilalia hospitalini,
the bed you sleep on at the hospital, there's someone who slept there, didn't wake up.
kuna mwenye alilala pale hakuamka. Barabara ile unaoipita ndani kuenda kazini, kuna alienda hakufika kazini.
The road you go through when you go to work, there's someone who went through that same road and didn't come back.
Unayopita ukirudi, kuna alirudi hakufika nyumbani.
There's someone who came back home, but they didn't reach their home.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu anastahili nini?
Our God is
Anastahili sifa.
worthy of praises.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusichoke kuwa tunaombeana na kuombea watoto wa Mungu.
Let's not get tired of praying for each other or praying for our children.
Unajua tukiombea watoto wa Mungu,
You know, if we would pray for the children of God,
kuna mahali sisi tunapitaka kwenye mataifa hawezi wakapita.
there's the roads we go through, worldly people won't be able to go through.
Sisi tunapita, wao wanabaki hapo.
As we go through it, but them they can't.
Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli walivuka bahari nyekundu, Farao akawaza naye atavuka, lakini alibaki huko.
The Israel, they went through the Red Sea, but the Egyptians didn't go through it.
Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kuomba Mungu usiku na mchana.
Let's not stop praying day and night.
Muujiza mkubwa sana kusema gari ende trash, lakini kusikia mtoto wetu akuumia.
That's a great miracle. To say the car going to trash, but to say that, to hear that our child once
Mungu wetu apewe sifa.
a glory, may God be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.